Nimekuwa nikifuatilia mjadala unaoendelea mitandaoni kuhusiana na uhuru. Kila mtu anajaribu kuzungumza lake, lakini ule mjadala wa nani aingie na jezi gani, uhuru wa mtu, nani yuko huru, sijui kiingilio tutakiwa kutoa passport na kadhalika, mambo mengi. Lakini nimekuwa nikiwaza, naona kama kuna vitu ambavyo tunazidi na sisi tunavuka mpaka, tunakwenda kujadili wakati mwingine niseme vitu ambavyo havituhusu, vitu ambavyo sio vya kwetu. Safari hii kwetu tunatakiwa kuwa kuna muda wa kujadili shabiki gani wa Yanga ataingia kuwashangilia Al Ahly au shabiki gani wa Simba ataingia kuwashangilia Mamelodi. Sio kiasi gani cha mashabiki wa Simba wataijaza Benjamin Mkapa au kiasi gani cha mashabiki wa Yanga wataijaza Benjamin Mkapa. Simba wahakikisha wanawatoa Ahly na Yanga wahakikisha wanawatoa Mamelodi, timu ambayo inasifika kwa performance nzuri kwa vipindi at least vya misimu mitatu, na timu ambayo inajulikana kwa ukubwa kisoka barani Afrika. Leo zote ziko jijini Dar es Salaam. Huu ndio ungekuwa mjadala mkubwa, ingekuwa ndio jambo la kuzungumza, yangekuwa ndio ni mambo ya kuangalia, kila mmoja akawekeza nguvu kwenye upande wake, kujaribu kuangalia atafanya nini dhidi ya vigogo hawa wa soka la Afrika. Lakini tumetoka kwenye mjadala, tunajadili vitu ambavyo havina faida na sisi, na ndio umekuwa mjadala mkubwa. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia watu wa mpira, mijadala mingi mnayoifanya si mijadala sahihi, na wakati mwingine haiendani na wakati. Kwa hiyo hebu tubadilike kadri muda unavyozidi kwenda. Nguvu iwe Simba atafanya nini mwenyewe aweze kuvuka, na Yanga atafanya nini mwenyewe aweze kuvuka, kwa msaada wa serikali pamoja na mashabiki wao. Timu zetu zimeshakuwa kubwa. Mamelodi na Ahly hawako Dar es Salaam kwa kubahatisha, wamekuja kutokana na kazi nzuri walioifanya Yanga, kazi nzuri waliofanya Simba. Sasa tusiwe tunafanya distraction kutoka kwenye njia sahihi na kuingia kwenye njia ambayo sio sahihi, na tusitake kuaminisha kwamba mashabiki wa soka ni watu wa ovyo ovyo. Sio kweli, wako wengi tu, na soka inashabikiwa na watu wa kila aina ambao unawajua, lakini basi nguvu isiyochukuliwe na wale watu ambao wanaweza wakaamua kujadili mambo ambayo ili mradi. Mimi naamini kuna mambo ya msingi ya kujadili kuliko tunayoyajadili. Walichokifanya Simba na Yanga, nimekuwa nikisema toka mwanzo kwamba Simba na Yanga hawajafanya kitu cha kubahatisha au hawajafanya kitu kidogo, na hatukubali kwamba kwa walichokifanya tunapaswa, nirudie tena, tunapaswa kuwaunga mkono, na huu ndio wakati. Asante.